Mama, kazi ya shamba naona imeenda vizuri.
Na mimi naiona babangu.
Maana shamba limeshakuwa safi kabisa. Nashukuru nimemaliza kwa wakati mwafaka. Hapa nilipo tunasubiri mvua tu. Ina maana mvua ikishanyesha tu basi napanda.
Ah.
Na kingine ni kwamba nimeuza vimbuzi viwili kwa ajili ya kuweza kuongezea ulimaji wa shamba. So unajua shamba huwezi kuliweza peke yako.
Ah, na kumbe sasa hivi moja babangu.
Ah, hapana. Lakini nimewekeza kwenye shamba. Yaani ina maana nimewekeza. Nimewekeza mama.
Ah.
Kwa hiyo sasa tunasubiri mvua tu nje tunapanda. Nashukuru nimemaliza muda mwafaka.
Haya baba, mimi inabidi niondoke. Si unajua kwetu kijiji chetu kiko mbali. Najua leo shaanza kukucha, yani giza linaingia.
Kweli. Sawa, mama, mimi nakuruhusu tu. Ila tu labda tu naomba samahani nikuulize swali.
Eh, babangu.
Vipi na mume wako mnaishije?
Ah, tunaishi vizuri sana. Yaani sana. Mume wangu ananipenda kupitiliza. Yaani namshukuru Mwenyezi Mungu umenichagulia familia bora.
Aha. Sawa, nashukuru kusikia hivyo. Lakini nimekuuliza swali hili kwa sababu kama unavyoona kwamba mwanangu ni wewe wa pekee.
Sawa.
Na mimi nakuhesabu kwamba wewe ndo mama yangu. Kwa sababu unajua tofauti wanawake walio wengi tofauti na wanaume. Mwanamume anapomfikia mtoto kwa mwanamke anampenda sana.
Kweli kabisa baba.
Lakini wanawake walio wengi akimfikia mtoto kwa mwanamume anamtesa na kumnyanyasa sana. Na ndio maana hata mama yako alipofariki wewe ukiwa mdogo, nikaona nisikuolee, nisioe mwanamke mwingine, nisikuletee mama mwingine, anaweza kanyanyasia wewe mwanangu wa pekee.
Hapana baba, useme kwa sababu mume wangu hajawahi kunipiga hata siku moja.
Kweli eh? Basi mimi nashukuru. Tena kuna swali nitakusahau mama kabla hujaondoka. Umeiona ile baskeli?
Nimeiona babangu.
Eh? Ile baskeli mama yako wakati anaenda kliniki mjamzito, nilikuwa nampeleka na ile.
Ile ile?
Kliniki. Anakwenda kujifungua wewe. Nimempakia katika baskeli ile. Anarudi na wewe hospitali, mmekaa katika kitako kile kile. Hata wewe ulipokuwa darasa kwanza nadhani nakumbuka.
Utakumbukaje babangu, nilikuwa mdogo.
Nilikuwa nakupelekea ile baskeli shuleni. Kwa hiyo lengo langu au ombi langu, wewe na mume wako mnifufulie ile baskeli.
Baba.
Watu wanaita sana fupa fupa, kila sema hata kama fupa ni ya kwangu.
Ila fupa kweli baba.
Na wewe pia unanitania. Lakini pia hata hivyo naipenda sana baskeli. Na hata siku ya kufa kwangu inayo chimbie kikaburi kidogo kidogo izikwe na yenyewe.
Haya, mume wangu, jua kali.
Ndio kiangazi hiki tena.
Lakini mume wangu, ule mzigo tuliopewa ni mzito sana, ufai kuwekwa ndani.
Eh? Lakini maikesi tulishapewa. Kwamba mzee unatakiwa uende kwenye mti mkuu. Na hapa mti mkuu ni kwenye ule mwembe kule njiani.
Ule mwamba pale njiani.
Ehe, pale pale.
Sawa mume wangu, umeongea kitu cha maana.
Ndio twende tufanye ima.
Hello.
Unaenda wapi sasa hivi?
Safari shamba kumekucha na makucha yake.
Wewe upumziki kila siku wewe wa shamba utafikiri umechanjiwa.
Basi tupumzike na kula.
Umo ndani hakuna chakula.
Sasa lakini bila kwenda shamba usingekiona katika malindo mitungi yote eh? Mke wangu mzuri sana mke wangu.
Unachokifuata ni nini?
Wewe unataka kuingiza wivu katika kazi. Bila kulima kijijini hatuishi.
Kazi hiyo gani upumzike kila siku?
Wewe bwana nishakuzoea, mimi naenda shamba, ukitaka fagia, usipotaka ingia ndani kalale mpaka nitakaporudi. Sawa?
Hiyo miguu umechanjiwa eh? Haya nenda, wewe si ndo mwanaume kwenye hii nyumba.
Haya ndo maneno.
Shamba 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 kila siku utafikiri ndo mizizi.
Hamna. Mimi nampenda lakini sio kama hivyo unavyofikiria wewe.
Subiri wenye midudu midudu kwa inaning'ata huko.
Eti Sasa unajua nini?
Nikaenda hata mimi nipande huko nikachukue mawe.
Unajua nini? Kwa mwaka huu shamba lako lote nataka nikulimie mimi.
Kilazi kwanza nipe lazi.
Takalaza. Ah, leo siko vizuri. Nataka cha Kizaramo, cha ukae.
Ndio ulikuwa kama ulijua.
Kupe kidogo. Lucy analia nambembeleza, wapambe wanasema najipendekeza.
Wewe.
Mtume jipendekezi ndio jibu. Najisikia raha
Sasa sikiliza.
eh? Cha ukae hicho.
Pamoja na kile cha Kizaramo hicho.
Cha ukae.
Umeona vile viazi vile? Vile pale nataka ukivichimba tu pesa ile utakayouza nusu kwa nusu.
Ah, vile vile vya kwako vote vile. Nitawaita hata wenye basikeli waje kubebea sogi huku na huko kupeleka.
Kweli?
Vote vya kwako vile.
Basi kama unanipenda.
Nakupenda sana.
Basi tabidi hata unioe kabisa.
Na mipango hiyo, ila sema ndio hivyo kwa sababu naishi na mke alafu mke wangu nampenda kidogo. Nampenda kidogo.
Lakini sawa kama unanipa viazi vyote vile. Sasa yeye akiuliza viazi vimeenda wapi sasa?
Ah, hamna mke wangu mimi tatizo la viazi vile alaji. Unajua mtoto ndio maana mzuri.
Siko sawa ukatoka mjini yule. Kwa hiyo sasa hapo unaenda wapi?
Ah, mimi ndio nimeaga tu nimekatazwa, usiende shamba.
Kwa unalima kidogo afu unaondoka.
Nilime wapi bwana? Naenda kunarudi tu, sinaenda narudi sasa hivi namwambia sina najisikia vibaya. Kwanza tukirudi sasa hivi atafurahi.
Ila naye manywele yako.
Attention. Hebu njoo bwana mmoja huko.
Fukufuku.
Niambie shemu wangu.
Niambie.
Safi vipi?
Poa.
Hivi mmeo yupo humu ndani humu?
Hayupo, ameenda shambani.
Kashamba. Hivi shemu nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi mmeo kweli ana akili wewe?
Kwa nini?
Hivi mmeo kweli mambo anafanya unaona ni sahihi?
Kwa nini?
Hivi nimetoka huko nimekuta mama yako hapo chini shambani hapo kuna msichana mmoja anapeana mahaba moto moto ujue.
Msichana?
Tena ninavyokuambia hivi kule alipo kule, sijui kama atakuwa mambo hajamaliza.
Unanitania ama unaongea?
Chai kukutania hata siku moja wewe.
Fukufuku, usitaki utani.
Usiulize swali hilo, ni jibu nalo niuliza hilo.
Kwa hiyo alifanya mimi zuzu kuniacha nyumbani ya kwenda shambani eh?
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja, katika hao mazuzu, basi ndio utakuwa bosi wao.
Ndio atanieleza sasa nikienda huko kama mimi zuzu au so tusubiri nitafute viatu.
Fanya mpango tuondoke sasa hivi. Unakaa hapa na mtoto mzuri na kuona bado unafanya mambo yako tu kwa nani?
Hivyo viatu hata sivioni 20. Kwani umeona wapi hapa?
Zinde, nisikilize Zinde.
Tena,
Zinde acha ugomvi bwana.
wewe
Zinde. Zinde, Zinde mtauana Zinde, nisikilize mke wangu. Zinde, hebu sogea. Zinde, hebu nisikilize kwanza.
Mtaalamu mweusi mwanamke bila mtu paleti.
Zinde. Zinde. Zinda. Wewe Zinda. Zinda mke wangu Zinda.
Bwana, nitakuja kutoa fito zako hizo.
Yoko tuwe wote mtaalamu. Sasa nimetoka kule bondeni kule nilikuwa nakata kata miti. Kila nikikata miti naona jua kali, jua kali, jua linawaka. Nikaacha nikaona ngoja nipandishe kwa mtaalamu kwanza.
Mbona unakuwa na pressure ndugu yangu? Mbona unakuwa chili chili atuongee kitu kikimaliza unakuwa chili chili kama mkojo wa mbwa? Mimi ndo nimekuahidi nitakugea sio shamba, nitakugea mashamba.
Sio kuwa na wasiwasi mtaalamu, siku zinazidi kwenda, siku zinazidi kwenda tujue. Siku zinazidi kwenda tukiwa tumefanya ile issue mimi na yeye tumempumzisha kwa maana tukiwepo watu wawili tu. Inakuwaje wewe unataka unipa mimi shamba?
Alafu mimi nashangaa sana wakibosho unavyoning'ang'aniza hivi, lakini issue si ya kwetu wote.
Hata kama kwetu lakini shida kuhusu wewe, mimi nilikuwa nakusaidia tu na wewe mkamahidi kabisa mwenyewe kwamba utanipa shamba. Nisikilize nikwambie mtaalamu, umesikia? Shamba nalotaka mimi ni ile kule chini ile yenye minazi minazi mingi, umeelewana?
Unaona sasa unajipangia, sasa unajipangia. Kitu tulichokifanya kilikuwa chetu wote. Mimi nakugea tu kwa kukusaidia.
Kilikuwa cha kwako, mimi mbona nilikuwa nakusaidia wewe tu.
Na mimi mwenyewe nikukusaidia wewe tu, una mashamba na madogo.
Nilikuwa nakusaidia wewe tu. Lakini nimekuacha mimi ningekuwaje? Sasa nisikilize nikwambie. Kama hutaki kunipa ile shamba, mimi nakwambia Yesu na Maria mchumba wake Josefu, mimi nitaenda kumwambia mwenyekiti.
Lakini ndugu yangu, tushaelewana eh? Wakibosho.
Wewe chukua kunipa ile shamba afu uone kama mwenyekiti hajanikuta.
Mimi nakugea bwana, nakugea shamba. Haya mambo mengine hayatakiwi tuongee hapa nje. Sasa unataka njoo na mke wako, njoo na nani nikakukabidhi shamba ushahidi.
Familia yangu wakati sitafanya mambo yetu kwa na familia yangu wakati tukopo mimi na yetu watu wawili eti. Familia yangu tukopo mimi na wewe kwa hiyo shamba nakupa.
Kwa hiyo sasa unanibadilika.
Tuko tupo watu wawili, familia yangu inahusikana na nini wewe pale? Sasa sikiza kwambie. Sema mimi leo nimepita hapa juu hapa kilabuni hapo juu. Nimekuta napika kitu kipya. Kwa juzi tulikuwa tujaenda pale baada ya kupiga yale mambo yetu, kwa juzi hatujaenda.
Alafu nipo vizuri sana leo.
Leo kidogo kidogo na chapa.
Nataka nikakuue. Sasa sijui kwanza tupeleke silaha ndani au twende kilabuni au
Wewe unatakaje?
mimi nataka nikakunyumishe wewe Mchaga, sijui wa Kibosho, sijui Mmeru. Nataka nikakupe pombe leo wewe.
Hilo jina kuniita mimi Meru silipende.
Eh?
Jina kuniita mimi Meru silipende.
Lakini sasa sikiliza Kibosho.
Mimi Kibosho bwana, mimi Kibosho piwa.
Siri. Twende shamba kwa nakugea shamba.
Fanya mpango na mimi nipeleke hili panga langu nyumbani.
Vitu vingine sio vya kulopoka lopoka.
Fanya haraka tuondoke bwana.
Twende ukanywe mnazi.
Wewe mbaya wewe.
Nitakuzidi wewe bwana.
Ah, utanizidi wapi? Sasa sikia mwanangu nikwambie. Hapa ndani ya kijiji chetu kuna kasichana fulani hivi kanaitwa Kadoti.
Doti.
Kidoti.
Ah, mimi mbona nampata yule mtoto yule.
Unampata? Nifanyie mpango basi ndugu yangu.
Kwani ushawahi kuongea naye au?
Sijawahi kuongea naye mwanangu, mimi sina voko yani sumu sina.
Sio, niachie mimi hilo swala. Mimi nitalimaliza.
Ndio maana kukubali mwanangu.
Wewe si mwanangu bwana. Yaani wewe niachie mimi.
Ndio maana, au sio?
Sana.
Basi fanya hivyo usiniangushe.
Yaani usijali. Mimi na wewe mwanangu.
Eh.
Yaani usiogope.
Vipi kwanza shemeji mzima?
Au sio? Shemeji yako mzima kabisa.
Au sio?
Eh. Sasa unajua nini?
Sasa
Niache niingie hapo kati hapo nikapate mambo yangu. Sasa nina mwani vibaya. Yaani nina mwani sana.
au sio? Tutakutana basi kule juu.
Au sio?
Mimi naenda kupata chibuku kule.
Barida. Sawa, mimi nakujua mambo yako wewe. Ngoja niingie hapa kwanza mwanangu. Unajua tena.
Mwanangu ndo mikato yako hiyo, au sio?
Ah, kama kawaida mwanangu. Unajua tena.
Kelele kelele njia nzima kelele kelele kisa makelele ungeshukisha kinu chako ungeka kweli sikiliza. Umeazima tena kurudisha na kwa Nikijisikia nachoka, nisipojisikia sichoki. Wewe ndo kanipe kinu sio na sio yeye nimeazimisha ukalazimisha sasa sikiliza. Sikia naenda, nisipojisikia siendi.
Yaani hapa inakwambiaje?
Mary.
Kwanza nimeshachoka ndio watu kwani nje hujui. Nenda mwenyewe. Ndio siendi. Kwanza nimechoka.
Mary. Sitaki matatizo na wewe.
Siendi babwe. Siendi.
Mary, nitafute.
Nimekwambiaje siendi.
Siendi. Nimechoka nakaa. Wewe njia hujui, wewe njia kutu upajui. Nenda, nimechoka mimi nakaa.
Ngoja nijua vizuri eh.
Ah.
Janijua vizuri eh. Meli nataka kinu.
Sikujui ila nakufahamu.
Meli nataka kinu.
Siendi, siendi.
Utaenda uende.
Siendi.
Utaenda uende.
Siendi.
Meli nyanyuka uende.
Sinyanyuki.
Meli nyanyuka kanipe kinu.
Sinyanyuki wewe.
Wewe. Tulia. Utaenda.
Siendi.
Utaenda kinu. Kinu utaenda leta wewe kinu.
Siendi. Siendi.
Twende ukanipe kinu. Nimekwambia ukanipe kinu Meli.
Wewe kwetu pajui.
Ah.
Pajui. Nakwambiaje siendi.
Fukufuku, naomba uitoe siri hii. Wewe ndio umesababisha kila kitu. Pasipo hivyo kijiji hiki kitaendelea kuteseka.
Siri gani tena?
Sio mzalamu wewe. Mzalamu vipi wewe? Umefika saa ngapi hapo?
Nimefika muda mwingi tu hapa.
Je, mzalamu utaki kuchezea mchezo sawa? Sio kama mzalamu wewe mchawi, wewe wizard, wewe mwanga mzalamu. Nakuza mchawi wewe wizard, wewe mwanga.
Sasa mbona sikuelewi unaongea vitu gani?
Engoro kayo ndo engoro kama mke wako hapo eti.
Una akili wewe?
Wewe chufu mzalamu. Leo utaongea hapa kwanza kutusikia tena tukaona mambo mengine. Lakini nakwambia mzalamu ndio kawe mchawi wewe mwanga mzalamu.
Wewe akili yako ushamsesi yule.
Sasa kitu kimoja mzalamu. Wewe mzalamu unajua kabisa kila siku kwamba wewe na mimi mzalamu eti tunakuwa pamoja. Kwa hiyo unataka kunipa ile shamba langu eti mzalamu?
Shamba gani? Alafu wewe mbona una kelele rafiki yangu na kiharaka haraka kama unakogea nje? Eh?
Sawa? Lakini nakwambia mzalamu.
Mimi nimekwambia nitakugea, usio na pressure.
Na kwa taarifa yako sasa nimeambiwa nitoe hii siri. Nisipoitoa hii siri kijiji kitaendelea kuteseka na mimi nikafa vile vile.
Hebu tuliza mawenge rafiki yangu. Mbona kuna matatizo ya ajabu? Mke wangu akutoke wapi tumemfikia hapa shughuli nayo ukiwepo.
Sawa? Lakini mimi nasemaje?
Hebu acha ndoto zako za mchana wewe, umechanganyikiwa nini wewe?
Ni vyema ulivyokuja hapo, ni vyema ulivyokuja hapo, sawa? Ni vyema ulivyokuja hapo nisaidie kitu changu kimoja urudi ukanikabidhi kabisa ile shamba langu la bondeni kule.
Wewe acha bwege nazi.
Mimi ni bogenazi, sio? Mimi si bogenazi, sasa mimi nakwambiaje? Sikiliza nikwambie mzalamu. Kwa sababu mkiwa amenitokana anasema kabisa kwamba nitoe siri. Mama yangu nakwambia mimi nitaitoa siri. Sina mali mchumba wake sasa siri mimi nitaitoa, na kijiji yote atajua hii.
Sikiliza bwana, sikiliza. Haya mambo unatakotaga huko huko nyumbani. Siri toke kwa sababu gani?
Sisi toka sababu gani hujui kwamba kwa sababu gani? Wewe shamba langu hutaki unaposema nakwambiaje? Kama hutaki na mkeo kishanitokea mimi nakwambia mimi nataka nirudi nyumbani mwaka nende nikahesabu sensa eti. Unajua sisi kila mwaka mwisho wa mwaka lazima turudi nyumbani tukahesabu sensa. Sasa shauri yako.
Sasa naitaka kufa nani?
Wewe endeleaga hivyo hivyo. Tuachane na hiyo mambo kwanza. Vipi baadaye tupandishaje kule?
Tapandisha lakini siko vizuri.
Wewe usijali bwana, tunaenda kusuluhisha kwa mimi mwenyewe leo mfuko wangu uko vizuri eti. Leo mfuko wangu uko vizuri. Vizuri.
Nataka uniambie Mama Husna, mtoto wangu yuko wapi?
Sasa mume wangu, watu wanaelewanaga hivyo ndani ya nyumba na kuzozana. Tukae tuelewane tujue tufanyaje.
Hakuna cha maelewano, ninachotaka uniambie mtoto wangu yuko wapi basi.
Alitoka akaenda shamba, mimi sielewi sasa alikoelekea mpaka saa hizi, siku ngapi hizi tunamtafuta mtoto hatumuoni. Alienda shamba kweli mume wangu.
Sikiliza. Mtoto wa kike siku zote na mama yake, wewe itakuwa unajua wapi ameenda mwanangu.
Kwa hiyo mume wangu mimi watakwambia mwanangu niza nikamfanyia mambo ya ajabu ya ushenzi kiasi hiki.
Usinizunguke. Usinizunguke hata siku moja. Mama Husna, hatujavunjiana heshima toka tuoane, lakini kwa hili tutavunjiana heshima. Nataka unipe ukweli kabisa, kama wapi yupo mimi nimfuate mwenyewe.
Nisikilize mume wangu, na hata mimi hukunioa katika tabia hiyo. Ulinikuta na maadili yangu na ndio maana ukanifanya mke wako. Siwezi kufanya upumbavu hata siku moja kumtuma mwanangu ni mambo ya ajabu. Mimi ni mama.
Hey! Unanichongea mdomo.
Sikuchongei mdomo mume wangu.
Unanichongea mdomo.
Sikuchongei mdomo. Lakini unanionea sasa wewe unaonipelekea kuniambia hayo.
Nikutandike? Nikutandike?
Hapana mume wangu, tusifike huko. Tusifike huko, tukae tuelewane tujue suluhu juu ya mtoto.
Au huyo mwanao ushampa bwana unanificha mimi, si ndio? Sasa nasema hivi, niangalie, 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 niangalie.
Mume wangu sasa
Niangalie. Unakokwenda Sitaki uangalie pembeni. Nitakuchakaza ukimbilie kwa mwenyekiti. Umenielewa? Umemtafutia bwana? Umemtafutia bwana? Umemtafutia bwana alafu unanizunguka mimi. Sasa nataka mwanangu, hakuna kitu kingine. Na kama sijampata mtoto wangu,
Mume wangu.
toka.
Hivi kweli mimi naweza nikamtafutia mwanangu mwanaume? Ni heshima gani za Kitanzania ndivyo tunavyoishi hivi? Potelea mbali hataki
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Msisiri nipo.
Ah. Karibu bwana Msisiri, karibu. Heshima yako.
Mimi sina cha heshima hapa. Mwenyekiti, mimi sina cha heshima hapa. Mtoto wangu mwenyekiti.
Kafanyaje?
Mtoto wangu amepotea leo siku ya 4. Hajakanyaga nyumbani kwangu.
Siku ya 4.
Siku ya 4. Na hili halina la kushangaza. Halina la kushangaza kabisa. Inawezekana na wewe mwenyekiti hili swala unalijua, lakini unalifumbia macho namna hii tu, unaangalia tu hivi.
Msisiri, mimi nahusika na nini na swala kama hilo? Eh? Mimi nimefanya nini? Mbona unanichumia dhambi mimi Msisiri?
Hakuna cha kutumia dhambi. Ha! Mtoto wangu, binti yangu, nimemlea mpaka pale alipofikia. Apotee kama kuku, apotee. Mwenyekiti,
Sikiliza mzee Msisiri. Mimi hilo swala unaloniambia, mimi nikiwa kama mwenyekiti kweli lazima nipate lawama hapa. Lakini hayo yote yanayotokea hapa kijijini, eh? Mimi naambiwa na hayo mimi siyajui. Hayo ambayo unaniambia wewe.
sasa nasema hivi, uyajue usiyajue, nataka mtoto wangu. Fanya linalowezekana, mtoto wangu mwenyekiti, mtoto wangu.
Sawa.
Sivyo yule mke niliyokuwa ndani nitambanika kama kuku alafu nimle. Hilo ujue. Haiwezekani bwana, mtoto wangu haiwezekani. Sawa, mimi naondoka bwana. Kama hivyo mwenyekiti, haiwezekani mtoto wangu mimi apotee kiolela hivi hivi tu kama kuku kweli. Hata wewe ungefanyaje namna hiyo mwenyekiti?
Sawa, nimekuelewa.
Ndio tumekuchagua fanya hivyo.
Nimekuelewa. Nalifanyia kazi.
Hivi maji yenyewe kweli hapo?
Yapo lakini yako chini. Yaani yameisha kuisha.
Chota bwana, nataka tuondoke.
Ah, unajua tuko haraka tuondoke mwenzangu. Jamani. Tujazie kwanza.
Sijui nisikilize kwanza.
Eh, na wewe
Mwenyewe sijasuuza, ndio wenyewe tunajua chafu.
Mzaga hivi.
Eh.
Nimesikia
Gani?
kuna habari kuna mama mtania mke wa Mzalamu kapotea.
Wewe, Mzalamu kapotea.
Kapotea.
Eh, kapoteaje mtu mzima kama yule anapotea potea vipi?
Mimi naelewa tena kwa kapoteaje ndio mimi nitaelewa. Mimi hatuelewi. Haonekani na mume wake hana hata habari, yani kama sio yupo kawaida kabisa.
Wewe acha kuniambia hizo habari. Ina maana mume wake hajui kabisa kama mume wake mkewe kapotea.
Yaani yuko kawaida, yani hata hana habari, anatembea tembea mpaka anakunywa pombe, mara anaenda wapi?
Hai, nieleze ilikuwaje kwaje?
Sikuwa naelewa. Na lingine tena. Hapo katika mwembe ule pale una yaani mambo kibao yanayotokea, maruerue si maruerue, mara watu wamekufa pale, mara nini, yani ovyo ovyo.
Sikia kwambia Lecho. Hizo habari nilisikia muda mrefu kweli yani. Lakini nikasina weka nazo.
Mbona ulisikia basi?
Eh. Hayo.
Mwanangu ndio wale.
Hem, je, tuondoke ndio tuondoke faster faster maana ishakuwa balaa.
Tuweze tuondoke Hapa ndipo naogopa.
Tayari. Basi ile fasta fasta mwenzangu. Ndio ana mambo yenyewe ndio hayo.
Kijijini basi.
Mwenye makubwa.
Fukufuku, taratibu na panga lako hilo. Tena taratibu na panga.
Usiniambie hivyo mwanamke, sikiza nikwambie wewe. Hivyo mwanamke unajua umesababishia matatizo mke wa Mzaramo wewe.
Taratibu na panga.
Unajua umesababishia matatizo mke wa Mzaramo wewe. Alafu ndio yako unajifanya na kibeti eneo la tukio.
Hey, ulikuwepo?
Unajua nimekuona kwa macho yangu wewe.
Uliniona wapi? Uliniona wapi? Ulikuwepo?
Nimekuona wapi? Nimekuona bondeni katika mwembe ule kule bondeni nimekuona mimi.
Ulikuwepo? Ha, ishi hapa hapa.
Hapo kwenye msikiti.
Sijakuwepo mimi.
Sijakuwepo wakati nimekuona ambako amekimbia.
Kamuua mume wake. Ah, mimi sijakuwepo.
Sina kwa taarifa yenu. Naambia mimi naenda kumwambia mwenyekiti.
Sasa seme sasa kama ulinikuta.
Na ndio nitakwambia naenda kumwambia mwenyekiti.
Mimi nilimuita huyo mume wake mimi. Nilimuita. Usiniletee majali nyumbani. Wewe umesikia mimi ndo nimemuua. Nilimuita mume wake mwenyewe ndo kamuua, kaseme sasa.
Mwanamke upo.
Shoga yangu, mimi ipo karibu. Karibu.
Bora ukae nje.
Shoga yangu ndani. Ndani nako muda mwingine joto.
Shwari lakini. Shwari. Unaona umepumzika tako mwenyewe hapo umekaa kimya.
Shoga yangu, niko na kishida changu kidogo. Nikasema ngoja nichukue simu nimpigie kaka. Lakini network zinasumbua huku.
Yaani huku network ndo kama kawaida yake. Sasa ungepanda juu ya mti hata pale unge.
Shoga tena juu ya mti nikiporomoka. Mambo hayo vipi ya juu ya mti?
Sasa natafuta network jamani.
Hiyo sitakali.
Ila sikia nikwambie shoga yangu. Hivi unasikia habari gani hapa kijiji chetu?
Habari gani tena hizo?
Yaani juzi nilienda kisimani na Lecho. Lecho kanihadisia vitu vya ajabu mpaka mimi nikashtuka. Mkamtani sikapotea. Au hujui shoga yangu?
Nasikia sikia tu.
Hasa cha kushangaza zaidi, amepotea lakini mume wake hata ashughuliki na chochote. Muda wote kwenye pombe, yeye muda wote kutaka lewa, yaani sijui kwa sababu gani yule mkaka.
Kwa hiyo ko Mzaramo huyo?
Yeye huyo.
Sawa, lakini kuhusu hiyo habari katika hicho kijiji chetu hata mimi nazisikia sikia. Na haswa kule kwenye ule mwembe kule bondeni.
Ndio huko huko. Kwani wapi? Ni huko huko watu wanakufa sasa hivi. Alafu basi kimya kimya, huwezi amini.
Sasa wewe unataka kuniambia Mzaramo mkewe kapotea, hata ule mshipa kustuka ule hana.
Mimi mbona nashangaa, si binadamu yaani binadamu sio design gani? Yaani sijui ipoje. Mpaka mimi ananishtua yule baba.
Labda huu ukame huu wa hapa kijijini kwetu, mazao sasa hivi hata kama ukipanda kitu na jua kali hili havistawi na havikubali. Isije ikawa kamtoa kafara mkewe ili mazao apate.
Inawezekana afu isiwezekane. Mimi sina uhakika na hilo lakini.
Haiwezekani kwa sababu haiwezekanike mkeo kabisa, mtu mkeo na yule mdada alivyokuwa mzuri vile Alafu tena leo hii eti mtu Mke wake apotee, yeye hata ule mshipa usimshtuke. Yaani yeye halewe tu, afurahi na vijana wenzake. Hivi kweli Mzaramu yeye Mzaramu?
Mimi hapo najiuliza, sipati jibu. Ndio sinashinda hata kuelewa kwa sababu gani inakuwa hivyo.
Isije ikawa kamweka msukule.
Hiyo ndio inaweza kaisekana. Lakini tuachane na hayo bwana.
Alafu nimekumbuka kitu. Juzi nilienda lile shamba la bondeni kule. Nimekuta kisamvu kimestawi. Ko, twende tukachume basi.
Ni kwa kisamvu. Matembele mpende.
Wewe ushaanza. Hayo matembele sasa hivi najua kalili ndugu yangu. Nikija nikiyapika, si ndio mwanzo wa kulala nani hivyo? Napika mitembele ya uchungu hadi rohoni kote inakaa. Ai, mambo hayo vipi? Mwambie rafiki yangu. Mary lazima kinu nyumbani.
Meli.
Mary yeye huyo Mary.
Wewe naye bwana Meli huyu ambaye amepotea.
Mary huyu huyu unamjua wewe. Yaani lazima kinu nyumbani. Sio nikamwambiaje Mary? Kinu kila siku wewe kurudisha nyumbani urudishe. Njoo ukipata, unajua jeuri zake.
Namjua shoga yako mimi.
Nikamwambia twende, tukaongozana nakwambia. Tukafika pale pale mwembeni chini pale. Wenda hataki siendi na kinu kapate mwenyewe, tukaanza kugombana. Kikili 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 kikili. Nikamwambia kinu lazima kinu yani lazima kinu mimi.
Na shoga yako yule ambaye mtata.
We! Hey, lazima kinu mimi yani nikipate. Bwana sio tukaanza kupigana pale mwembeni.
Jamani.
Tumepigana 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 tumepigana. Ghafla Meli kaka.
Kakabwa vipi sasa? Ni wewe umemkaba Meli?
Tunapigana Meli akakabwa na Zinda.
Wewe Zinda huyu mke kimzalamu huyu?
Mimi chai kukongopea wewe. Haki ya Mungu na mtume kakabwa na Zinda. Nilivyotoka Balu. Unajua kutoka Balu?
Shoga yangu hayo mazito. Kwanza tuyaongee taratibu. Maana kijiji chetu unajua kina amani. Ikawaje kwanza?
Ikawa unasema
Kwanza ikawaje?
kakabwa nakwambia kakabwa hivi. Yaani Meli kwamba katoa macho, unajua kutoa macho. Nimekimbia, unajua kukimbia, nimekimbia wewe lakini nakwambia wewe tu kwa sababu lakini usijemwambia hata mtu huyo mmoja. Ukisema wewe
Wewe, kwanza subiri kwanza.
bwana tuondoke bwana.
Subiri kwanza. Wewe mambo ulikaje kimya mambo wewe?
We ulikuwa unatakaje?
Sasa wewe umemshuhudia mtu kabisa na kama umekaa kimya mpaka leo.
Niseme likinishukia mimi kwanza,
Lakini kweli mwenzangu.
ila ndio hivyo ndugu yangu, usiseme kwa watu.
Mwenzangu mimi hata sisemi.
Ni
Yaani hapo tupo ulivyoniambia amani nimeshakosa. Tufanye haraka tuondoke. Maana kijiji chenyewe hiki.
Nashukuru sana wananchi wangu kijiji cha Sambara. Kwanza mmekuwa wavumilivu sana kwa kipindi hichi, na mimi leo nimewaita hapa kwa sababu mimi nawapenda sana, nikiwaita mnafika kwa wakati, na hilo ndio nashukuru sana jamani. Mimi nimekwenda kwa mtaalamu, yaani mganga wa kijiji. Mganga huyo kanieleza matatizo yote ya hapa kijijini, na matatizo haya amenieleza, ameniambia matatizo haya yatakwisha, kwa sababu kila mtu ananiletea malalamiko nyumbani, na mimi kama mwenyekiti napata lawama sana, mara huyu kapotea, mara huyu sijui anaumwa, mara huyu sijui hivi. Sasa katika matatizo haya nikaona nisikae hivi, nikaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu huyo ameniambia kwamba nisubiri. Baada ya kusubiri, tatizo hili lote litakwisha. Sasa nikaona bora niwaite hapa ili sikie kile ambacho mimi nimeambiwa kule. Mmenielewa jamani? Sasa basi, kuna mtu ana lolote?
Mimi hapa.
Haya mama.
Mwenyekiti unatuambia tusubiri. Tutazidi kusubiria mpaka lini eh? Na watu tunazidi kuishi hapa kijijini. Matatizo kila kukicha. Tutasubiria mpaka lini?
Kweli mama. Sawa. Kweli matatizo hapa kijijini kila siku yanatokea, na nyinyi mnachoomba mimi muendelee kuwa wavumilivu.
Kwa sababu yule mtaalamu alichoniambia niendelee kusubiri. Sasa hatuwezi tukamlazimisha afanye hivyo, yeye afanye anapojua yeye mwenyewe. Nielewa mama eh? Kuna mwingine?
Lakini hapo mimi nilikuwa na kaswali hapa. Unajua sasa hivi huyu mzee Msisiri mtoto wake amepotea. Na hatujui mpaka sasa hivi mwafaka wake ukoje. Na kama unavyojua alikuwa ni swaiba yangu yule mtoto yule. Sasa nilikuwa nauliza, wewe unasema mganga atakuja kuanzia hapa mpaka hapa atakapofika yeye. Tunaruhusiwa kutembea na masime hapa? Maana sisi wengine tuna hasira.
Sawa mkuu. Kweli mzee Msisiri mmoja wapo ambaye alikuja nyumbani akalalamika kuhusu mtoto wake kapotea. Lakini ndio hayo hayo ninayosema, tuendelee kusubiri ili tujue tatizo hili liko wapi. Sababu yule mganga ameniambia kwamba tatizo hili litakwisha. Na kuhusu kutembea na silaha Mkulia hapa kijijini ni jambo la kawaida. Kutembea na jembe, panga, shoka. Kwa maana wewe endelea kutembea, mtu yote aendelee kutembea na silaha.
Korebuya mwenye kitumbe, nimekuelewa. Nimekuelewa baba.
Kuna mwingine au tumemaliza maswali? Kuna mwingine?
Mwenyekiti, yani hadi tumbo akigusa hivi naogopa. Wanakijiji wenzangu hatuli, hatulali. Tunakaa na hofu kuhusu swala la Zana. Mume wake angalia amekaa ameshangaa tu. Yuko hek. Sasa tutafanyaje mwenyekiti? Tusaidie.
Hii swala la Zinda na huyu muhusika mwenyewe, hili swala tena ndio linawasikitisha sana watu. Sasa mama, mimi naomba hivi tuendelee kusubiri, huyu mganga atamaliza yote yote.
Mpaka lini?
Mpaka lini? Si bora tutafute mganga mwingine jamani aje.
Wewe ulikuwa unasemaje kabla sijamruhusu mzee Msisiri?
Mimi swali langu linakwenda hivi. Wana kijiji huyu. Choo kiko wapi mwenyekiti? Nini bana?
Aondoke bwana.
Ah, nini?
Vipi bwana wewe?
Vipi kuhusu nini? Si nimeambiwa niulize swali lolote.
Mheshimiwa, ukitaka kwenda uani, choo kile pale. Kwa hiyo wewe nenda tu. Sisi hapa tuko kwenye kikao. Sawa sawa.
Tatizo walikuwa wananipinga.
Nenda tu.
Mwenyekiti alisema.
Bwana ondoka bwana.
Ah, basi
Utakupiga tuna uchungu hapo bwana.
Kijiji si cha kwenu?
Wewe nenda uani.
Nenda.
Kila siku kulewa, kila siku kulewa.
Macho kama umebanwa na mlango bwana.
Utajiji.
Sasa kwanza wewe umelewa au ni dume la nyani?
Mwacheni aende. Mwacheni aende, tuendelee na kikao chetu.
Hasara hiyo.
Nenda.
Eti babake anajua
Ana mtoto anakokota.
Yaani mtu kanywa pombe mpaka mashavu anamvimba.
Bwana Msisiri, samahani kidogo. Hebu tumruhusu mama huyu. Naona muda mrefu aonyeshe kidole chake nimeinuka.
Mwenyekiti, mimi naumia sana. Tena naumia sana kwenye hichi kijiji. Na hasa sisi watoto wa kike. Kuna kukata kuni, kuna kuchota maji. Na kinachoniuma zaidi, kifo cha Mary nimeshuhudia kwa macho yangu, nimeona kiumbe cha ajabu na sijajua ni nani. Tusaidie mwenyekiti. Mimi nimechoka kabisa. Inaniuma sana mwenyekiti.
Yaani mimi kiumbe cha ajabu kinaniumiza sana kichwa. Mama, mimi naomba kuungana na wenzio. Tuendelee kusubiri. Tukishasubiri tu tutapata mwafaka. Tumalizie bwana nani Msisiri hapa. Atumalizie. Ndio, karibu.
Asante. Nashukuru sana kupata nafasi hii. Tena sana. Ndugu zangu wote mmechangia, mimi nimewasikia. Na mwenyekiti ulioliongea mimi nimelisikia. Lakini kuna swala moja linaniumiza katika kichwa changu. Hapa mganga hana nafasi katika hiki kijiji.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Na kama mnabisha yeyote atakayeleta mganga hapa, mimi nitafia jela na mkata panga.
Mganga lazima aje. Mganga hapa. Mganga hapa anakuja.
Na wewe mwenyekiti, wewe mwenyekiti.
Huyu mwenyekiti ndio anayejua Huyu ndiye anayejua.
Siku zako za kuishi ndio
Inahesabika wewe.
Pumbavu huyu bwana.
Siku inahesabika.
Kwanza wewe unahama hapa, mimi nakwambia.
Wewe kama umemzaa yule mtoto atahama.
Tena wewe mama uniangalie vizuri, mimi nimetoka Tarime Mugumu, nitakutengeneza wewe.
Tena shika adabu yako, mimi ndo nimemzaa mtoto atakuja mganga.
Sasa hivi mama usinijibishe.
Wewe nenda bwana kwa
Wewe nenda naye vipi?
Angalia kwanza.
Nimezaa mwenyewe, umezaa naye wewe yule baba, umezaa naye wewe.
Mwananchi aende.
Jamani, tukaendelea majukumu yetu mengine ya shamba. Hapa hakuna kikao.
Nataka kuniingilia mimi ndo nimebeba tumbo miezi 9, pumbavu wakubwa nyinyi. Eta haji mganga. Nimemzaa mimi na nimempiga leba nikamtoa.
Lucy, nikaingia mbuyu, sasa umeniacha natafuna peke yangu.
We, si umeua?
Nimeua Lucy.
Ndio umeua.
Lakini Lucy, matatizo yote yanatokea kwa sababu yako. Sasa leo unanisaliti, unaniangisha, yaani umenitafutia balaa. Alafu hata unifikirii. Fikiria mimi sasa hivi niko mpweke Lucy.
Sasa wewe umeua tu ile siku, mimi utanifanyaje? Sina mimi unataka kuniua au?
Lucy, mimi nimeua Lucy.
Hujaua?
Hii ni bahati mbaya Lucy.
Ule kwenye mwembe ule.
Mimi Lucy, mimi ni mke wangu mimi Lucy, mimi ni mke wangu.
Sasa unalia?
Lucy, mimi nalia kwa sababu Lucy nakupenda. Mimi si mwanamke sasa hivi. Wewe ndio unanisababishia mwanamke unitaki.
Wewe utakuwa unataka kuniua.
Mimi nikuue Lucy.
Wewe yule ulimuua bila huruma, mimi utaniua.
Lakini Lucy, tafuta maneno yako ya kuongea. Mimi unaongea vitu tofauti. Lucy, mimi sijaua Lucy, mimi nakupenda Lucy.
Sasa usilie.
Mimi naomba niwe na wewe Lucy. Mimi sina maisha mpweke.
Kwa na mimi sasa jambo lingine.
Mimi nakwambia waje kwenda. Sasa muda huu anakwambia waje kwenda. Habari za kuimba bao na kuongea baadaye.
Tolea mtoto Mzalamo unazoga. Ulisema unakwenda wapi? Ulipotoka nyumbani ulisema unakwenda wapi? Nijibu. Tulia, nitakumaliza. Ulisema unakwenda wapi? Nenda nitakukuta nyumbani. Pumbavu, toka. Salama, nilikuwa nakutatata.
Nisikilize kwanza kakaangu, ndugu yangu. Mimi naomba unisikilize ndugu yangu.
Nilikuwa nakutatata. Nakutamani. Nakuonaga tu na baba. Unamfuata dada yangu.
Jamani, kumbe watu wao ndo walivyo watu wao jamani, msimaradhi yangu.
Sikiliza, tulia. Namtegemea dada yangu. Mzalamo unamtata, unanitafuta siku zote sasa. Sawa? Kila siku unapapa. Unampata dada yangu.
Naomba nisikilize kidogo brother, nisikilize kakangu, nisikilize kaka.
Mzalamo.
Mimi nilikuwa simfuati ndugu yako. Mimi nilikuwa napita tu. Mimi nilikuwa napita tu hapa.
Mzalamo unapapa. Unampapa, unampata ba. Pata dada yangu. Si ndio? Dada yangu unataka kumfapa. Kumfanya nini?
Maskini wewe, no.
Sikiliza Mzalamo, nitakumaliza sasa hivi.
Naomba nisamehe kaka.
Sasa sawa?
Sawa.
Iwe mama. Mwanzo na mumumwe. Na mwisho sasa. Sawa? Toka. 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 Pumbavu. Nimekumamaindi kinoma na sasa nasema na nitakutata. Nitakutafuta. Dada yangu unamfuata kama jojo anamfuata anamfuata jike. Pumbavu.
Mkuu, kikubwa kilichotuleta hapa ni kuhusiana na vile vitu ambavyo tupa lakini cha kushangaza ni mambo mengi sana yani kijijini kunatokea. Na hatuoni kwa sababu gani?
Na hata hivyo tumejaribu kwenda kufukua lakini imeshindikana. Mambo tuliyokuta huko ni makubwa sana mkuu.
Au itakuwa mmekosea nyie?
Hapana.
Hapana.
Manake vipimo vyangu kila nikiviangalia hilo tatizo halisababishwi na kile kitu nilicho hapa.
Na sisi maelekezo yote uliotupa Tumefuata vile vile moja baada ya moja.
Hatujakosea hata mara moja mkuu.
Shughuli zetu zinaelewekana. Hizi ni shughuli za kila siku. Ndio kazi zetu ya kila siku. Leo nitakosea?
Sasa nimeshawaelewa, lakini nachosema kitu kimoja, niachieni mimi, sawa?
Kweli?
Niachieni mimi,
Kijiji kimechafuka mkuu.
Hali imeshakuwa nzito.
bado naangalia vipimo vyangu, bado naangalia vipimo vyangu, jinsi vitavyonielekeza vipimo vyangu, tutawasiliana.
Sasa mkuu, hawa waganga wakija hapa kijijini, si tumeumbuka?
Lakini si cha kushangaza. Ehe, ndio hilo nilikuwa nataka kuongea hilo.
Waganga hawatoingia hapa, waganga hawatoingia hapa, labda mimi niondoke katika
Sio tukaumbuka.
hakuna, hakuna.
Mkuu, mkuu.
Nasema haya yote mawili mimi nitawajibika nayo. Toweni wasiwasi, kuweni huru, tujipange na shughuli zetu,
Sawa mkuu, sawa.
eh?
Nakuamini.
Na mwaka huu lazima anguke Chaudele, Chaudele lazima anguke hapa Kilingeni.
Eh bwana. Kweli kabisa.
Cheketu mahepe, cheketu mahepe, cheketu mahepe, cheketu cheketu cheketu.
Eh? Ala? Eh? Maembe. Maembe. Maembe.
Wewe Kibosho, unakimbia nini?
Chari yangu mbona tunatishana wewe bwana?
Sasa unakimbia bila kujua vita inatokea wapi, utapigwa shaba.
Mbona tunatishana chari yangu? Unakimbia kama umeona simba eti.
Nilikuwa naota mshikaji wangu.
Unaota?
Nilikuwa naota.
Ndoto gani hizo za kuota mchana mchana namna hiyo mpaka unaanza kusumbuana bwana chari yangu?
Na kukicha tu kwa wenzio unafuata nini?
Unatishana bwana mambo yangu chari yangu msalamu vipi wewe na wewe?
Nilikuwa naota mwanangu. Nilikuwa naota. Unajua sasa hivi tupo katika hali ngumu sana.
Mimi sijaja na habari hizo hapa chari yangu, sawa? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, tuliahidiana kwamba itafika siku 4 chari yangu utakuwa umenipa lile shamba. Sasa ninakwenda hii wiki ya tatu chari, sielewi inakuaje eti.
Sasa nikupe shamba kwa kazi ipi?
Kwa kazi ipi? Wewe unafikiri ni kazi ndogo ile kuchimba namna ile kumpumzisha mtu? Unafikiri ni kazi ndogo eti? Sasa nakwambiaje kama hutaki, mimi nishakwambia kama hutaki lazima siri niseme kwa wanakijiji wote waijue ili tuonekane wote hatuna maana mimi na wewe.
Nisikilize wa Kibosho. Naona sasa tabu yako. Wewe unataka kunichuna shamba langu, lakini kama kazi tumefanya wote na bahati mbaya imetokea wote.
Mke wa nani? Mke wa nani hapo? Mke wa nani hapo chari yangu nakuuliza? Mke wa nani hapo? Mke swa Mzalamo, kwani mke wa Kibosho?
Sasa kwa nini nakwambia nitakugea shamba la huku juu ulitaka unataka la huku la kwako?
Sikiliza nikwambie chari yangu, umetoka Kibosho nimekuja huku Dar es Salaam kuja kutafuta pesa, sawa?
Sio kutafuta shamba.
Hilo shamba la bondeni nataka lenye minazi ndio lenye pesa hilo. Afu chari yangu nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Kama iwezekani tumwambie mwenyekiti amtafute mganga. Yaende akamalizia yale mambo. Au kama inashindikana tufanye mimi hapa na wewe pamoja, sawa? Chari yangu. Tufanye kitu kimoja tu, tukamtafute mganga, tukiwepo watu watatu tu. Sawa? Mimi hapa wewe pamoja na mganga, tumeelewana chari yangu.
Ha. Wewe wa Kibosho kumbe ndo kabisa haupo sawa kabisa Kibosho. Wewe kweli ndo Mmeru.
Nani Meru wewe? Mimi mkibosho original wewe.
Sasa mkibosho anakuwa mzembe mzembe, anaongea vitu vya ajabu.
Mimi mkibosho pure.
Wewe fikiria tukienda kumuita mganga na lile balaa tulilofanya sisi, wewe hujui umefanya nini?
Mbona sikia kwambia chari yangu. Mbona unakuwa unielewi wewe mlani wewe mtaalamu wewe? Sikia kwambie, hapa tumuita mganga tupo watu watatu, mimi wewe pamoja na mganga sawa. Tumuita mganga anachukua manyanga yake pale anapiga vizuri kabisa katika nani ile shughuli yetu tuliyofanya pale, anatuliza hili swala.
Kwa hiyo mganga tumuite sisi kama sisi.
Tumuita sisi kama sisi tuwepo.
Sasa mbona unasema twende kwa mwenyekiti? Ndio maana nakwambia wewe Meru, hilo limepitishwa.
Lakini sikia kwambie tutaenda kuchukua mganga hata vibula huko, tutamtoa vibula atakuja hapa, anakuja kuturekebishia mambo yetu hapa.
Sio vibula, mganga tumtoe kwenu Moshi.
Moshi au kibosho huko. Una pesa kwenda kumlisha pipa tano za mbege kila siku. Unayo hela?
Sisi kaja kikazi.
Shamba langu tu lenyewe kunipa unashinda.
Mimi ile nitakupa lakini la kule juu.
Ilo alikuwa juu sitaki. Mimi nataka hela bondeni huko lenye minazi.
Sasa usichague kama amenisaidia kununua.
Sasa wewe mbona chelewa kuleta hayo maji bwana? Hebu leta hayo maji basi. Watu wanasubiri nini ndani huko? Maji hayo. Mbona nimwagia wewe?
Sasa kwa nimefanya makusudi si bahati mbaya lakini
Baki kitu gani wewe uone labda nimwagia maji bwana, mimi na vizuri.
mume na gubu huyu.
Hivi mke wangu, nataka nikuulize kitu kimoja. Mbona siku hizi umekuwa mvivu mvivu sana kwenye shamba, kila kitu unaniachia mimi wewe?
Mume wangu sasa nikwambie, mimi mwenyewe binadamu. Sawa, mimi nachoka.
Unaona hili bata hili? Hili bata lishaanza kusumbua hili mambo yake hili linaanza kusumbua kweli hili bata hili. Sio nachoka bwana, vitu tufanye mambo tumpende shamba tukalime. Wewe unaona kabisa sasa hivi kabisa kwamba sika nakaribia mke wangu. Mbona kuna mambo kama hayo wewe?
Ngoja subiri nikwambie, lile shamba la bondeni pale naomba utafute watu waweke. Mwisho wa mwezi utakuwa unawalipa. Wewe unalima. Umeona? Mimi kazi ya kwenda shamba kila siku mimi siwezi. Siwezi.
Mke wangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ujue. Unajua hapa kijijini sasa hivi hali ishakuwa ngumu eti. Sasa nataka hili shamba la huku chini huku, nataka niuze huku.
Ufanyeje?
Nataka niuze hili shamba la huku.
Alafu kisha liuze.
Alafu pesa ninayopata kidogo nishaongea na Mzaramo kwamba niuze shamba lake hapo bondeni.
Ehe. Ngoja kwanza, subiri. Samahani, naomba nikuulize swali. Hivi mume wangu yule mke wa Mzalamu yule yuko wapi sasa hivi? Mara simuoni. Nikienda kwake simkuti na hapa hajakanyaga muda mrefu sana. Na nasikia kwamba hayupo kijijini. Haonekani yani.
Unajua nyinyi wanawake nyinyi, alisema mwalimu wenu kipofu, mnajua kwamba hajakosea eti.
Kwa nini?
Unajua yule mke wa Mzaramo yuko katika kijiji cha huko na mwanamume mwingine.
Wewe mume wangu wewe kakwambia nani?
Unajua mimi Mzaramo ni rafiki yangu tena ni kama ndugu, ananiambia kila kitu ujue.
Jamani.
Mpaka nikamuuliza Mzaramo, hivi kweli mke wako kweli anauza anachukua enda kuolewa katika kijiji kingine ndio anamalizia. Sasa mimi nimemwacha aende eti.
Ehe, kwa hiyo mume wake kachukua hatua gani baada ya hapo?
Achukua tu gani vipi kamwacha tu na ndugu zake, kwani ana nini huyu?
Hivi mume wangu naomba nikuulize swali. Kwa mfano mimi hapa nikakuaga, natoka nenda kwa mama yangu. Alafu wewe sasa ukasikia mimi niko kijiji cha pili nimeolewa. Wewe utaniacha niendelee kukaa pale?
Yesu na Maria mchumba wake Josefu, nitakuja nitakata masikio hayo na kuja kukaanga na lia ugali wewe.
Umeona?
Tena nitayachoma nitakula na lia ugali kila siku eti.
Aha. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani ukate masikio yangu?
Kumbe ndio maana kumbe siku hizi ukiendaga katika gurio kule unakuwa unachelewa kurudi. Ushaanza mambo yako, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivi, mimi nimechukulia mfano kwa sababu nimekwambia huyo Mzalamu asikie mke wake sijui kaolewa wapi afu yeye akae tu.
Ndio kamwacha mke wake aende, sasa namng'ang'ania nini bwana?
Mke anauma.
Sasa kama mke anaamua kama hataki tunamwacha naenda zake bwana. Sasa vipi naye mke wangu, nitilie maji mimi ninywe bwana.
Yatakushinda.
Itakushinda wewe mwenyewe ambaye unakaa hapo na kuona kujua mambo ya watu eti.
Yatakushinda. Mimi nakwambia wewe yatakushinda wewe.
Wewe mtambaa zako bwana.
Yatakushinda.
Wewe vipi wewe?
Shamba lokuwa unalitaka ndo hili. Kule kote kwangu kule. Kule kwangu kule. Kule mnazi ule kwangu, mnazi ule kwangu, miogo hii ya kwangu na nimelilima kabisa. Wakibosho, sasa ugomvi wetu umekwisha. Ili jifunze, jilinde. Kule kote kwangu, angalia kule. Kule kwangu. Sasa twende mpaka kule, nikuoneshe mpaka. Twende. Mimi nimekuahidi nakugia shamba, uje nakugia shamba. Mnifurahisha sana Wakibosho. Mnifurahisha sana.
Kule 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 kote kwangu kule. Na vizuri nimelima kabisa, nimepalilia miogo yote ipo vizuri. Eh? Unaona kule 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 kote kwangu. Wakibosho.
Hivi chari yangu. Mimi naomba hivi chari yangu unanipa mimi shamba la mihogo ili mimi nyumbani kwetu nafuga nguruwe.
Eh?
Kwa shamba la mihogo nyumbani kwetu mimi nafuga nguruwe.
Tumekubaliana shamba gani kuna unaitaka wewe?
Nimeshakwenda shamba lenye minazi la kule bondeni. Unanipa shamba hili wewe?
Ah. Hata kunipangia bwana. Shamba ambalo mimi nimepanga katika moyo wangu kukabidhi wewe ni hili. Hili la bondeni sio la kwangu peke yangu, lile la ulisi.
Aha. Wewe unaletea jeuri sio?
Hata kunichanganya bwana. Hata kunichanganya Wakibosho.
Nakwambia mimi nataka shamba. Sawa, mimi sitakuchanganya wewe. Kwa sasa hivi unajifanya jeuri sio? Unaletea jeuri chari yangu.
Hebu angalia shamba urefu wake. Mpaka kule. Mpaka kule. Miogo ipo, nimepalilia.
Hebu nisikize nikwambie kwa makini wewe, sawa? Unajua sasa kunichanganya akili yangu, umesikia? Nimekaa muda mrefu na kusikia. Naishia kule, naishia kule. Hivi shamba kunipa mimi lenye minazi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shamba hili kunipa mimi wewe.
Wewe unataka minazi mingapi?
Nimeshakuwa nataka shamba lenye minazi yote la kule bondeni wewe. Mbona uko shida kunielewa wewe?
Ah, bwana wa Kibosho usinichanganye.
Vipi huyu?
Shamba ambalo nataka kukugia ndo hili. Hutaki basi.
Kwa hiyo mimi nakuchanganya, si ndio?
Eh.
Unajifanya wewe jeuri eh? Sasa mimi nakwambiaje, wewe si jeuri.
Wewe unataka shamba gani?
Wewe si jeuri. Wewe si jeuri. Sasa mimi nakwambiaje, wewe si unajifanya jeuri na unajifanya kiburi. Sasa tutaona. Wewe na mimi nani zaidi tutaona.
Sikiliza bwana wa Kibosho. Kwani wewe Kibosho unataka kunizalilisha?
Wewe si jeuri.
Umepanga unizalilishe kijijini?
Mimi nakuuliza wewe si jeuri. Wewe si jeuri. Yesu mnwele mchumba wake Joseph, wewe si jeuri. Sasa tutaona.
Sikiliza, usinichanganye bwana. Kama hutaki shamba langu mwenyewe niko nalipenda vile vile.
Sawa, asante.
Wewe kuona wapi mtu anagawa shamba kile rahisi kama wewe?
Sawa, asante.
Na kitu tumekifanya wote.
Aha, kumbe sawa, asante. Wewe si jeuri.
Acha ujinga bwana.
Sasa mimi nakwambiaje? Mimi nakwambia siri, lazima mwenyekiti anajua na wewe nakwambiaje leo wewe klabuni hautofika wewe.
Usinichanganye, unajua Kibosho usinichanganye ujue.
Nakwambiaje mimi nikitoka hapa mguu wangu mpaka kwa mwenyekiti. Mguu wangu mpaka kwa mwenyekiti.
Shamba ule minazi ile mizakata kata, unataka wewe shamba gani tena?
Mimi mguu wangu mpaka kwa mwenyekiti nikitoka hapa wewe si mbishi, wewe si jeuri, tutaonana kwamba wewe na mimi nani zaidi.
Kwa ina maana ndugu yangu leo unanibadilika. Imani inakuisha kabisa kutokana na minazi na mishamba.
Wewe si jeuri. Wana kijiji wote utajua kwamba wewe ndio umelifanya hili tukio, ndio maana hapa kijijini wako hawana raha. Wewe si jeuri, subiri sasa utaona.
Bwana nao usinitishie amani nisishi kama hivi bwana, kama nimemuua na rais bwana.
Sawa. Sawa, mimi sikutishia amani ila sikutishia amani. Ila wewe mwenyewe ndio utakuja kuona kama nakutishia amani au ndio kelele kufanya kitu.
Ah. Wakibosho. Hebu tusimame basi aishe nitakugea la kule.
Nimekwambia achana na mimi Mzaramo.
Wakibosho bwana tuheshimiane bwana.
Achana na mimi Mzaramo.
Wewe Wakibosho bwana utaniwi bwana na wewe. Tunaongea tunaisha.
Kuosha vyombo sio?
Naendelea kuosha vyombo.
Kimaliza unataka ufue hizo eh?
Nataka nifue afu niende nikachote maji.
Haina tabu. Sasa sikia mke kitu mkango. Nataka niteremke hapa katika hichi kipori cha hapa naenda nikakata mijengo kwa sababu unaona ile banda la bata pale. Naona siku hizi kuna mipaka mipaka inaingia mle ndani, mimi sasa nataka niende nikalichimbie jengo nije nitengeneze ile banda.
Hivi mume wangu, najua kali lote wewe unaenda wapi sasa hizi?
Hivi mke wangu nataka nikuulize kitu kimoja. Usalama wale pale wanyama na unajua namna hivi vinahusiana na nini wewe?
Mimi sijakataa kwamba usiende ukata mijengo. Umeona? Lakini sasa hizi jua bado kali. Umeona? Tulia kwanza ndani, jua lipo utakwenda. Kwani tatizo nini?
Kama atakuja yule msalamu ambaye ameenda kukata mijengo hapo porini, sawa? Tumeelewana?
Wewe mbona mbishi?
Na ukiona amechelewa sana ujue kwamba amepitia kilabuni, sawa?